Katika Zulia Jekundu au Red Carpet wiki hii tunaangalia wakazi wa Africa Kusini wanaotangamana kwa namna tofauti kabisa baada ya kubaki nyumbani kwa muda mrefu kutokana na janga la virusi vya korona. Wasanii wachoraji wa Morocco waufanya mji kuvutia zaidi. Na show ya Squid Game yaongoza kwenye utazamaji kote ulimwenguni kupitia Netflix. Basi karibu sana kwenye Zulia Jekundu ama Red Carpet ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, tunapokutana tena kwenye stori za uhakika kuhusiana na filamu, televisheni, spoti pamoja na muziki kutoka kote ulimwenguni. Jina langu Harrison Kamau. Kabla ya kuingia kwenye uhondo wenyewe, hebu kwanza tupate kifupi tu habari ambazo zinatamba wiki hii.
Chama kinachowakilisha wafanyakazi wa televisheni na filamu hapa Marekani kimesema kwamba wanachama wake 60,000 wataanza maandamano ya kitaifa Jumatatu iwapo matakwa yao ya mazingira salama ya kufanyia kazi hayatazingatiwa. Iwapo hilo litafanyika, basi huenda likaathiri vipindi vingi vya televisheni pamoja na filamu nyingi, na sio tu Hollywood bali pia kwenye majimbo mengine kama vile Georgia, New Mexico miongoni mwa mengine. Chama hicho International Alliance of Theatrical Stage Employees kimesema kupitia mkuu wake Matthew Loeb kwamba mgomo huo utaanza saa 6 usiku Jumatatu iwapo hakutakuwa na makubaliano kuhusu mishahara, chakula na muda wa mapumziko kwa wafanyakazi. Mgomo huo iwapo utafanyika, huenda ukaathiri sana sekta hiyo ambayo inajaribu kujikwamua kutokana na janga la korona. Rapa maarufu Tyga amekamatwa kutokana na uchunguzi wa kuzua vurugu za kinyumbani. Tyga mwenye umri wa miaka 31 na ambaye jina lake kamili ni Michael Stevenson amekamatwa baada ya vurugu kutokea huko Hollywood, Los Angeles, kulingana na polisi. Hata hivyo, rapa huyo ameachiliwa kwa dhamana ya dola 50,000 za Kimarekani. Ukamataji huo uliotokea baada ya Cameron Swanson ambaye aliwahi kuwa mpenzi wake kuweka picha kwenye mitandao akiwa na jicho lililojeruhiwa. Kupitia stori yake ya Instagram, Swanson alisema kwamba nimechapwa na kudhulumiwa na wala sitoficha tena. Tyga hapo awali amewahi kuwa kwenye mahusiano na mwanatelevisheni Kylie Jenner na Blac Chyna. Mkurugenzi mkuu wa Netflix Ted Sarandos amesema kwamba show ya Dave Chappelle itaendelea kuwepo kwenye mtandao huo licha malalamiko kutoka kwa jamii ya watu wa transgender kufuatia matamshi yake. Kupitia mawasiliano ya ndani ya kampuni hiyo, Sarandos aliwaambia mameneja kwamba watu wenye malalamiko wanaweza kuchukua hatua zaidi, lakini kwa wao hawataiondoa show hiyo. Hata hivyo, ripoti zinasema kwamba wafanyakazi watatu wa Netflix wamesimamishwa kazi kutokana na matamshi yao ya kuikosoa show ya Chappelle.
Najua huenda tayari umepata habari za ushindi wa Abdulrazak Gurnah, mzaliwa wa Tanzania, ambaye alishinda tuzo ya Nobel ya fasihi mwaka huu. Ushindi huu ulitokana na maandishi yake kuhusiana na ukoloni pamoja na matatizo wanayopitia wakimbizi. Basi wiki hii alipata nafasi ya kuzungumza na Rais wa Zanzibar Hussein Mwinyi, ambapo rais huyo alimkaribisha rasmi huko Zanzibar. Basi wengi wamekuwa wakijiuliza Abdulrazak ni nani? Hebu tazama safari yake.
Gurnah alikulia Zanzibar, lakini baadaye alikwenda nchini Uingereza kama mkimbizi mwishoni mwa miaka ya 60. Msomi huyu tayari ameandika vitabu 10 pamoja na vingine vingi vya riwaya. Gurnah mwenye umri wa miaka 72 ndiye Mwafrika wa tano kushinda tuzo ya Nobel ya fasihi. Mkuu wa kamati ya Nobel Anders Olsson anasema kwamba uandishi wa Gurnah kwa namna fulani unagusia maisha ya takriban watu milioni 82 waliokimbia mapigano, mateso pamoja na ghasia mwaka uliopita kote ulimwenguni. Kamati hiyo imesema kwamba Gurnah ameangazia Africa baada ya enzi ya ukoloni kwa kina zaidi katika kazi zake zote.
Ninapoona mafanikio ama hatua inayopigwa na mwandishi mwenzangu kupata ama kufikia kwenye kupokea tuzo ya heshima duniani kama Nobel Prize, na mimi inanipa nguvu ya kuweza kuongeza juhudi ili kuweza kufikia mahali kama hapo, na hiyo itaweza kuipa nafasi jamii ambayo imetuzunguka pamoja na vijana ambao wanachipukia wenye vipaji mbalimbali kuamini kwenye vipaji vyao na hivyo kuweza kupata mafanikio.
Pekee naona fahari kubwa sana Kusikia Mtanzania mwenzetu amepata tuzo kubwa duniani. Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo analitangaza na kulionyesha taifa letu kwamba kuna vipaji na kuna uwezo ambao uko ndani ya watu.
Kuanzia michezo ya kuzungusha magari hadi kwenye disco isiyo na kelele, kuna mengi yanayoendelea Africa Kusini. Wakati wakisikiliza muziki kupitia earphone zao, darzeni ya watu wanashiriki dansi kwenye bustani iliyoko milimani karibu na mji wa Johannesburg, ikiwa kama njia ya kuondoa upweke ulioletwa na janga la corona baada ya Rais Cyril Ramaphosa kuondoa kanuni zilizokuwa zimewekwa awali za kutotangamana. Hebu cheki mambo yalivyo huko Africa Kusini.
Sherehe za aina hii zilikuwa kitu cha kawaida kwenye miji ya Africa Kusini kabla ya janga la korona kuingia. Taifa hilo ndilo limeathiriwa zaidi na janga la korona barani Africa, na Frank Lea ni mmoja wa waandaji wa Silent Disco.
But essentially
Wazo hili linalenga watu wasiopendekeza kwenda kwenye vilabu, watu wanaofurahia kuona jua likitua, yaani watu wa aina tofauti.
Jumapili moja kila mwezi watu hucheza dansi kwenye eneo lililo wazi wakati wakitazama mji wa Johannesburg kutoka kwenye bustani ya Northcliff Ridge iliyoko milimani.
the gig industry or the nightlife.
Tasnia ya burudani ni lazima pia ibadilike kulingana na nyakati, kwa kuwa watu bado wanataka kupata raha. Kama unavyoona, watu wanataka muziki mzuri, inaleta raha sana wakati tukiwa hapa nje na kucheza dansi la kirafiki. Lengo ni kufanya kitu ambacho watu wanafurahia.
Wakati wakicheza dansi akiwa na rafiki zake watatu, Jacqueline Jennings hatimaye anafurahi kuweza kutangamana baada ya kubaki nyumbani kwa karibu miezi 18 kutokana na janga la korona.
After 2 years, it feels like we haven't partied.
Baada ya kubaki nyumbani kwa karibu miaka 2 kutokana na janga la corona, tunajihisi kama watu wanafanya sherehe kwa mara ya kwanza maishani.
Africa Kusini imeshikilia asilimia 35 ya maambukizi ya korona barani Africa, wakati serikali ikijitahidi kutoa chanjo kwa watu wengi iwezekanavyo.
How you guys doing? Good, good, good. Are you guys joining us for the silent disco?
Tamasha la filamu la London la BFI limefunguliwa kwa movie fupi yake Jay-Z ya The Harder They Fall inayoshirikisha magwiji wa filamu kama vile Regina King, Jonathan Majors na Idris Elba. Hebu makinika.
Wacheza filamu hao wote wamekuwepo kwenye historia, lakini wakaletwa pamoja na movie hiyo iliyoandikwa na director kutoka London, James Samuel, ambaye alishirikiana na Jay-Z kwenye soundtrack ya Great Gatsby mwaka 2013. Idris Elba na Samuel wanajieleza kama marafiki wa dhati, wakati Elba akichukua nafasi ya Rufus Burke wakati akiondoka katika jukumu lake la Detective John Luther. Elba alilieleza shirika la habari la AP namna janga la korona lilivyobadilisha mtazamo wake wa kazi.
I'm thankful for that, but when it was taken away from
Nashukuru sana kwa mahali tulipofika. Kuna wakati ilikuwa imechukuliwa kutoka kwetu, nusra tusingeifanya. Tulifurahi sana na sana. Unaona tulipofika ni suala lenye kuridhisha.
Samuel anasema kwamba movie yake ya pili inaangazia sana umuhimu wa kuwa na wacheza filamu wanawake.
Never in the history of mankind have women been subservient.
Wanawake katika historia ya binadamu wamekuwa watu watiifu. Ni sawa na ambavyo imekuwa Hollywood kwa muda mrefu. Wanawake hawapewi nafasi ya kuwa madirekta kwenye movie kubwa. Watu wa rangi pia hawakupewa nafasi. Mimi nimezingatia uwezo wa wanawake. Mimi mwenyewe nimelelewa na mama, na ndio sababu nataka wanawake wengi wawepo.
Yeye pamoja na mwandishi mwenzake wa movie Boaz Yakin wameweka nafasi za wanawake kwenye movie za King na Zazie Beetz, anayecheza nafasi ya mwanamke wa kwanza mweusi anayepeleka barua akiwa kama stage coach Mary. Sehemu kubwa ya movie hiyo ya Net Love inachezwa na Jonathan Majors ambaye pia ni nyota kwenye movie ya Michael B. Jordan ya Grid 111. Ukipenda unaweza kusema Grid 111. Movie ya The Harder They Fall itazinduliwa kwenye Netflix hapo Novemba 3.
Msanii Omar Ramzi akiwa amevalia fulana ya manjano pamoja na viatu vilivyorushiwa rangi, anachagua brashi ili kuchora picha kwenye turubai ambalo limewekwa kwenye ukuta wa nyumba kwenye mji mkuu wa Rabat nchini Morocco.
Lamzi ni mmoja wa kizazi kipya cha wasanii ambao picha zake zinabadilisha uso wa mji huo. Hebu tuelekee moja kwa moja huko Morocco kujua zaidi kuhusiana na anavyofanya.
Wasanii wanaochora picha hizo zinazomulika maisha ya kila siku kote kwenye taifa hilo la Africa Kaskazini walikusanyika Rabat kwenye tamasha lilolenga kuonyesha picha zinazochorwa kwenye kuta za barabarani. Alhamzi alichora picha kwenye ukuta wa nyumba kwenye kitongoji cha Yakub Al-Mansur, wakati picha hiyo ikimwonyesha mwanamume mwenye masikio sita pamoja na ngozi ya kijani na pink wakati akiwa kizani. Alhamzi mwenye umri wa miaka 25 na ambaye jina lake la utani ni Botroa Botroa alimaliza kuchora picha za kwanza kwenye mji wa bandari wa Agadir miaka 4 iliyopita.
Street art راه ماشي ديك ال freedom.
Picha za kwenye ukuta zina uhuru mwingi. Hebu fikiria mtu akipiga mbele ya ukuta wenye picha inayoonyesha mikono ya Mungu au suala jingine lenye utata. Naamini kwamba inaweza kuzua mjadala.
Ni sanaa iliyoanza mapema katika mwanzo wa miaka 2000 kwenye mji mkuu wa kibiashara wa Casablanca huko Morocco. Mwongo mmoja baadaye, tamasha la Sbakh Baha lilifungua ukurasa mpya wa picha za kwenye ukuta. Salah Mahululi ni mkurugenzi wa Sabah Baha na Jidar. Hapa anaeleza namna rangi inavyobadilisha mazingira.
Mettre de la couleur dans un espace agressif.
Kuongeza rangi kwenye kuta tupu ni suala linaloleta maisha. Ni jambo rahisi, unaleta maisha kwenye vitongoji vya watu ambavyo wanakabiliana na hali tofauti maishani. Watu huwa wanakuwa wakiona rangi ambazo zinawarembesha mawazo pia. Hali hiyo inabadili tunavyotumia nafasi zilizopo kwenye kuta.
Hii leo basi hapa Alhamzi amerembesha kuta kwa rangi za kupendeza wakati anachora picha za watu wakicheza skating na michezo ya video ambazo ni tofauti kabisa na zile watu wamezoea kuona.
Basi kufikia hapo ndipo tunatamatisha Zulia Jekundu au Red Carpet kwa leo kutoka hapa jiji kuu la Marekani, Washington DC. Kwa niaba ya wote waliofanikisha show hii, jina langu Harrison Kamau nikikutakia kila laheri hadi wakati ujao. Basi kwa heri ya kuonana.